Ujambo mtazamaji na msikilizaji popote pale ulipo, nikitumai umekuwa na siku njema. Jioni nyingine Mwenyezi Mungu ametuwezesha kuwa pamoja ndani ya kipindi cha Mavuno, na hili ni neno la mavuno, ukipenda neno la himizo. Jina langu ni Benson Mwanza, karibu tubarikiwe kwa pamoja. Leo hii nasoma kwenye kitabu cha Mithali sura ya 4 mstari wa 20 hadi 22. Mwanangu, sikiliza maneno yangu, tega sikio lako, uzisikie kauli zangu, zisiondoke machoni pako, uzihifadhi ndani ya moyo wako, maana ni uhai kwa wale wazipatao na afya ya mwili wao wote. Mtazamaji na msikilizaji, hili neno lake Mwenyezi Mungu jioni ya leo, na unaona hapa hili neno tunapewa kama kauli, kama maneno yake Mwenyezi Mungu, kama wasia, kama mambo na maneno ambayo yatatusaidia katika haya maisha tunayoishi. Na ninachopenda zaidi katika huu mstari, unaona pale anaanza na kusema, mwanangu, sikiliza maneno yangu, yaani lishike neno langu, ulitege sikio lako vizuri, na ili uzishike kauli zote zilizopo pale ndani ya neno lake Mwenyezi Mungu. Kauli zote ni maneno yake Mwenyezi Mungu, neno lake Mwenyezi Mungu, maagizo yake, vile anatuelekeza, vile tunastahili kuishi katika hii dunia, katika maisha yetu. Pale anatuambia uzisikie kauli zangu, maana hizi kauli ziko na faida unapozishika, maana hili neno la Mungu liko na faida unapolishika na kulifuata. Unaona anaendelea na kusema zisiondoke machoni pako, kumaanisha kwamba utahitajika kulisoma ili neno, kulitilia maanani. Hizi kauli anazokupa lazima uzitazame, lazima uziangalie, yaani usije ukaondoka katika njia ile. Zile kauli anazokupa uzifuate wewe, uzitazame kwa macho yako, maana pale katika zile kauli zitakuongoza katika njia ambayo unastahili kuenenda. Unaona anaendelea kusema uzihifadhi ndani ya moyo wako, kwa sababu moyo ndipo kuliko na mambo yote, maswala yote yako moyoni. Na ndiposa neno la Mungu linatuambia uchunge moyo wako zaidi ya vyote uvilindavyo, yani ulinde, maana pale kwenye moyo pale ndipo patokapo chemichemi za uzima. Kwa nini anasema uzihifadhi ndani ya moyo wako? Kwa sababu utakapozihifadhi ndani ya moyo wako, neno la Mungu ni uhai, na pale moyo wako utakuwa na uhai, hivyo utatoa chemichemi za uhai. Kile unachokizungumza utazungumza maneno yanayotoa uhai. Kama ni watu na ambao wameshushika moyo, ukiwazungumzia utawainua. Kwa sababu gani? Kwa sababu zile kauli, lile neno lake Mwenyezi Mungu umelihifadhi ndani ya moyo wako, kwa sababu alijaweza kuondoka machoni pako. Yaani umelitazamia, yaani umelifata, yaani umelifuata jinsi linavyokuagiza ufanye. Angalia mstari wa 22 unasema hivi, maana hizo kauli, haya maneno ni uhai kwa wale wazipatao. Kumaanisha si kila mmoja hawezi ukatumia neno la Mungu jinsi unavyotaka. Unastahili kulifuata na kulishika na kufuata zile sheria zilizo pale ndani. Na unaona hapa anasema maana ni uhai kwa wale wazipatao. Kwa hivyo utakapolitii neno la Mungu na kulifuata jinsi linavyokuelekeza, pale utapata uhai. Si kwa wote. Kuna wengine wanasoma tu for the sake ya kusoma, lakini unapata pale hakuna uhai. Na ndio sababu maisha yetu yako jinsi yalivyo. Maana unapolisoma neno lake Mwenyezi Mungu, unapoyasikiliza maneno yake, unapotega sikio lako, unapozishika kauli zake Mwenyezi Mungu ambazo anakuambia zisiondoke machoni pako, uzihifadhi ndani ya moyo wako, pale kutakuwa na uhai, na mambo yote unayoyafanya kutakuwa na uhai. Hautaweza potea kwa lolote pale. Maana pia huyu Zaburi anasema kwamba, ama katika kitabu cha Zaburi, neno la Mungu ni taa ya miguu yangu. Angalia, yaani hili neno ndilo linaloniongoza. Hizi kauli ndizo zinazonionyesha njia. Hizi kauli ndizo ninazozifuata. Yaani sifanyi jambo lolote kando na neno la Mungu. Lolote lile lililo kando ya neno la Mungu, hilo silifuati. Nafuata lile liko ndani ya neno la Mungu, maana ni uhai kwa wale wazipatao. Angalia part B yake, na afya ya mwili wao wote. Angalia sasa, afya Ya mwili wako iko katika neno lake Mwenyezi Mungu. Yaani neno la Mungu ni dawa katika maisha yako. Neno la Mungu ni suluhisho na jawabu katika maisha yako. Ili neno lina nguvu la kuponya, nguvu za kuponya kunradhi. Na pale unapolihifadhi kwenye moyo wako, neno la Mungu linasema unapoulinda moyo wako zaidi ya vyote uvilindavyo, pale kunatoka maswala ya uzima. Kwa hivyo kumaanisha kwamba kuna maswala ya uzima yatatoka katika moyo wako. Yaani lile neno unapolishika, kuna magonjwa ambayo yatakuwa sehemu ya maisha yako. Magonjwa yote yatakuwa sehemu ya maisha yako. Kwa sababu gani? Kama ni depression, kama ni stress, moyo wako umeliweka neno la Mungu pale ndani. Na pale anasema hivi, ni uhai kwa wale wazipatao na afya ya mwili wao wote. Haijasema ni katika ugonjwa upi, haijaelekeza ikasema utaponywa huu ugonjwa, utaponywa ule ugonjwa. Inasema hivi, ni afya ya mwili wao wote. Yaani hakuna chochote kile na ambacho kitalishinda neno lake Mwenyezi Mungu. Nini hicho na ambacho kimekuwa kikikusumbua? Ni changamoto gani hiyo ambayo unayoipitia? Basi suluhisho liko pale katika neno la Mungu. Liangalie neno la Mungu, litazame neno la Mungu, lishike neno la Mungu, litafakari neno la Mungu, msikilizaji. Na unapolitafakari litaangamiza kila aina ya ugonjwa, kila aina ya maradhi, kila aina ya changamoto unazozipitia katika ya maisha na hata katika huo mwili wako, maana limetuambia ni afya ya mwili wao wote. Neno la Mungu ndiyo suluhisho kwa changamoto zote. Nguvu na uweza wa neno la Mungu haziwezi zikapingika na yeyote. Angalia Zaburi 107 mstari wa 20, anasema hivi, ulituma neno lake uwaponya, uwatoa katika maangamizo yao. Yaani alituma neno lake na ili tupokee uponyaji. Na isimplify kumaanisha kwamba neno la Mungu ndilo linalotuponya kama Wakristo. Kwa hivyo katika hayo matatizo unayoyapitia, suluhisho na dawa iko katika neno la Mungu. Maana Mungu ulituma neno lake uwaponya, uwatoa katika maangamizo yao. Kwa sababu utakapofuata mambo yako, mafikra yako, wakati mwingi utaelekea katika maangamizo. Lakini utakapolisikiliza neno la Mungu, utakapolitafakari neno la Mungu, maana Mungu amelituma yeye mwenyewe, na pale analituma lifanye nini? Liponye na pia liwatoe katika maangamizo yao. Mahala wewe umeangalia na mafikra yako, mahali umeangalia ulimwengu, ukasikiliza masuala ya ulimwengu na ukayafuata, pale unapolisikiliza neno la Mungu linakuondoa katika maangamizo. Hivyo unataka kuondoka katika maangamizo, kuna mambo ambayo umeingia ndani yake, suluhisho iko katika neno lake Mwenyezi Mungu. Maana hili neno, msikilizaji, unaposoma pale katika kitabu cha Waebrania mlango wa 4 mstari wa 12 inasema hivi, maana neno la Mungu li hai. Yaani hili ni neno la Mungu liko hai, yaani alijakufa. Yaani linapoingia ndani yako lazima litafufua mambo na ambayo yamekufa katika maisha yako. Kwa hivyo maana neno la Mungu ni li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho. Kama hili neno linaweza gawanya nafsi na roho, huo mwili wako ndio litashindwa. Nini hicho ambacho kinakusumbua? Iwe ni dhambi na kusumbua, suluhisho iko katika neno la Mungu. Iwe ni mambo ambayo unayapitia, suluhisho iko katika neno la Mungu. Lisome neno la Mungu na pale utapata jawabu ya maswali ambayo umekuwa ukiyauliza. Kwa sababu gani? Kwa sababu hili neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wao wote, yani ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake. Hapa azungumzia hata roho peke yake, anazungumzia huu mwili, hii nyama yako. Unaona inasema viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, ndani ya mifupa, ndani ya nafsi, ndani ya roho. Tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Unataka mawazo yako yawe ya kumpendeza Mwenyezi Mungu, soma neno la Mungu, kwa sababu hili neno ni jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo wako. Kwa sababu gani? Kwa sababu utakapolisoma neno la Mungu litaweza kuleta mageuzi.
Litaweza kukubadilisha, litaweza kukueleza na uelewe mapenzi yake Mwenyezi Mungu, na pale utapata uzima, pale utapata uhai katika neno lake Mwenyezi Mungu, maana ni jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Na unaona neno la Mungu linauliza, kijana mdogo ama vijana watawezaje kuenenda katika njia za utakatifu? Inajibu na inasema hivi, kwa kuishi kulingana na neno la Mungu, katika Zaburi 119 mstari wa 9. Na unaona pale inaendelea kuzungumzia zaidi watakaoamini, watakaomwamini Yesu Kristo na kuamini neno lake jinsi linavyosema, chemichemi za uzima zitatiririka kutoka mioyoni mwao na kutoka ndani yao. Unapokuwa na chemichemi za uzima ndani yako, utaleta mabadiliko popote pale ulipo, hata katika maisha yako yatabadilika. Kwa sababu gani? Kwa sababu chemichemi za uzima, mito ya chemichemi za uzima inatiririka kutoka ndani yako. Kwa hivyo kutakuwa na utofauti, kutakuwa na mabadiliko. Chochote kile unachokifanya kutakuwa na mabadiliko. Barikiwa zaidi. Baba, nakushukuru na kuheshimu jioni ya leo, maana wewe ni Mungu na hakuna mwingine kama wewe. Ni asante kwa neno lako Baba, tuwezeshe kulishika, maana umetuambia li hai, umetuambia ni jepesi na linaangalia na kuyatambua mawazo na makusudi ya nyoyo zetu. Mfalme, tuwezeshe kulipenda neno lako na kulishika na kulifuata, maana pale ndipo tuko na jawabu, pale ndipo uhai wetu ulipo. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Asanti sana na ubarikiwe. Jina langu ni BensonMwanza. Subscribe kwa hii YouTube channel na utakuwa unabarikiwa.